Morogoro ni miongoni mwa mikoa mikubwa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu ya sensa ya mwaka 2012, mkoa huo una jumla ya wakazi 2,218,492. Mkoa huo una jumla ya wilaya 6, huku wilaya Kilosa ikiongoza kwa idadi kubwa ya watu, ikifuatiwa na Kilombero. Karibu Morogoro, mji kasoro bahari. Mtazamaji wa TRC RELI TV, leo tumekuleta Morogoro katikati ya mji, na kama ambavyo unashuhudia, huu ni mnara wa wapiganaji wa mkoa wa Morogoro waliopoteza maisha vitani. Kama ambavyo unashuhudia kuna majina pale wapiganaji mashujaa ambao walipoteza maisha wakipigania haki katika mkoa huu wa Morogoro. Lakini sio shida. Hebu tuuangalie mkoa wa Morogoro mtazamaji, ambao una pirika nyingi za kibiashara. Lakini fahamu asilimia 59 hadi 60 ya wakazi wa mkoa huu ni vijana. Sasa basi, tunafahamu ujenzi wa reli ya kisasa unajengwa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro, na hapa ndipo awamu ya kwanza ya ujenzi itakapoishia, na kisha awamu ya pili itaanza katika kijiji cha Lukobe mkoani Morogoro. Tumefanikiwa kuzungumza na kamanda wa kikosi wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, ambaye kwanza ameanza kuzungumzia hali ya usalama katika mkoa wake, na kisha tutaelekea katika masuala mazima ya ujenzi wa reli. Karibu mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala.
Kwa ujumla ndugu mnaonitazama, ndugu wa Tanzania kwa ujumla, nataka niseme Morogoro mpaka sasa hali ya usalama ni shwari, hakuna matukio makubwa. Wananchi wa Morogoro wanaendelea na shughuli zao za kilimo, lakini pia na wafugaji wanaendelea na shughuli zao za shughuli za mifugo, na wengine kwenye viwanda vinaendelea kufanya kazi. Tuna mvua ya wastani, sio mvua kubwa, ni mvua ya wastani tu inanyesha kidogo, kwa hiyo ardhi ipo, majani yapo ya kutosha. Hatuna vurugu zozote za wakulima na wafugaji.
Na pengine kamanda, unatoa rai gani kwa vijana na wakazi wa mkoa wa Morogoro kwa ujumla kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge?
Kwa hiyo tunasema kuna nguvu kazi ya kutosha. Sasa hizi fursa alizotuletea Mheshimiwa Rais, hebu vijana wengi tuingie tujikite kule. Tukaombe kazi kule kwenye reli, kuna makazi mengi. Mpaka nimeona juzi nilikuwa nimefika pale Ngerengere nikaona na watu wanatoka mbali wanaleta maombi ya kuja kupata kazi. Tusiiachie hiyo fursa iende kwa watu wengine. Wale walioko ndani ya Morogoro, nendeni tumieni fursa hiyo kwenda kwenye hizo shughuli za kujenga reli ambako kuna kazi za kutosha na malipo ni mazuri. Lakini sambamba na hilo kuna kazi nyingine kwenye mashamba yetu ya miwa yanaendelea haya ambayo yanategemea kutengeneza kiwanda cha sukari. Kazi ni nyingi za kutosha, lakini pia mashamba binafsi huko mitaani na yakuta mengi tu, na watu wanaendelea na machimbo mpaka kule Ulanga kwa mpaka kwenye machimbo ya graphite yanaenda. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wa Morogoro, hii asilimia tunayosema 59 60 isibweteke, iingie ikaombe kazi, ifanye kazi.
Mtazamaji, kama tunavyofahamu, Morogoro ni miongoni mwa mikoa inayohusika na kilimo ikiwemo mpunga. TRC RELI TV imetembelea eneo la Sido Morogoro ambalo ni maarufu kwa uuzaji wa mchele wa jumla na rejareja. Katika eneo hilo gunia kati ya 30 hadi 40 za mchele huuzwa kwa siku, hivyo mzunguko wa biashara sio mbaya sana. Wafanyabiashara hao wanasema ujio wa treni ya umeme utawasaidia kusafirisha bidhaa zao kwa haraka zaidi.
Ningemwomba Rais wetu John Pombe Magufuli aturahisishie, atufanyie haraka huu usafiri wa treni ili twende mikoani kupeleka bidhaa zetu na tuwahi kurudi, ili sisi watu wa hali ya chini tuwahi kupata mafanikio hata kama madogo, ili twende haraka haraka na kurudi, tuwe tunafanya hata mwezi kwa mara mbili au mara tatu.
Ujio wa treni kwanza ni pongezi kwa rais, kwa maana kwa sisi wafanyabiashara kinamna moja au nyingine tumefanywa kama urahisi fulani. Tunaweza sisi tukatoka hapa tukaenda Dar es Salaam kupeleka bidhaa zetu na kurudi kwa wakati. Ni jambo moja, ni hatua mojawapo.
Hili swala analizungumzia, tunampongeza kwa sababu itaturahisishia sehemu za kukaa wiki nzima barabarani. Tutakaa siku moja ya pili tumefika sokoni. Hata hii hasara tunaipata kutokana na ufinyu wa bajeti au barabara zetu nyingi ni bovu, ndio maana tumepata hasara. Sasa hivi tuna mpunga tumenunua laki, sasa hivi imefikia hatua shamba pale pale tulikotoka kwenye laki sasa hivi ni shilingi 50,000.
Katika mkoa huo wa Morogoro wapo baadhi ya wananchi waliofidiwa, mtazamaji, ili kuupisha mradi wa reli ya kisasa, ambapo nao wamezungumza na TRC RELI TV.
Kimsingi mandhari ya eneo letu itakuwa vizuri, lakini vile vile mfumo wa biashara, kwa mfano kutoka Dodoma mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Dar es Salaam, itakuwa na movement nzuri kwa hata sisi wakulima na wafanyabiashara wengine. Kama tutakuwa wazalishaji wazuri, tutanufaika na hiyo reli kwa namna moja au nyingine, kwa kuwa tutatumia muda mfupi kusafiri kati ya miji mikubwa katika nchi hii.
Ni mradi ni mzuri. Mradi ni mzuri kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunaelekea katika uchumi wa viwanda.
Na lengo kubwa la kuboresha au kuanzisha mradi huu ni kwa ajili ya kuinua uchumi. Huwezi kujenga uchumi ambao hautakuwa na usafirishaji muhimu. Kwa hiyo standard gauge itaturahisishia kusafiri kama anavyosema ni kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo ina maana kwa tutakuwa tunaenda Dar es Salaam kwa haraka na mizigo itasafirishwa.
Matata Abdalla ni mwenyekiti wa kijiji cha Pangawe mkoani Morogoro. Yeye anazungumzia faida zitakazopatikana kwenye mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Kikubwa ni kujituma, kujituma na kuomba kuchangamkia hii fursa, kwa maana vijana na hata wazee pia, kwa maana mzee anaweza akapika chakula chake akauza akapata chochote, na wale vijana wenye nguvu basi wakaomba ajira wakapata ajira za hapa na pale, wakapata chochote.
Mtazamaji, hapa ni Msamvu mkoani Morogoro, eneo la njia panda ambapo barabara ya kuelekea mkoani Dodoma ipo upande wa kulia na barabara ya kuelekea mkoani Iringa ipo upande wa kushoto. Eneo hili mtazamaji, linatajwa kwamba huenda likawa ni kitovu kikubwa cha kibiashara kutokana na mwingiliano wa mikoa hiyo ambayo ikitoka hapa Morogoro inaelekea mkoani Dar es Salaam. Lakini wengi wanataja kama hili ni lango kubwa kabisa la kuingilia hapa mkoani Morogoro, na ni matarajio ya wengi kuona kwamba pindi ambapo ujenzi wa reli utakapokamilika, basi msukumo mkubwa wa kibiashara katika mkoa wa Morogoro na hata Dar es Salaam utakuwa ni mkubwa. Beni Mwanantala, TRC Reli TV, Morogoro,